Hii ni Daily News Digital kutoka katika uwanja wa ndege wa Arusha. Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa sambamba na Bodi ya Utalii nchini Tanzania wamepokea mawakala 40 waliojumuishwa na waandishi wa habari kutoka katika taifa la China ambao wamekuja nchini Tanzania kwa ajili ya kutembelea vivutio vya taifa hili pamoja na kujifunza ili kwenda kuvitangaza katika mataifa yao. Hapa Mohamed Mchengerwa, waziri wa Maliasili na Utalii, anatanabaisha hayo kwa mapana zaidi.
Mengi ya makampuni ambayo yamekuja hapa leo ni kwa sababu walishawishika kuona vivutio vya asili ambavyo havipatikani kokote duniani isipokuwa Tanzania. Soko la China la utalii ni soko kubwa ambalo sisi kama taifa tunategemea kuliingia kwa nguvu zetu zote na kufanya ushawishi ili tuweze kupata wageni kutoka China. Moja ya changamoto kubwa ambayo wizara tunaiona, ambayo tunawaomba Watanzania kuamka, hasa wale ambao wako katika maeneo ambayo yana vivutio vya utalii. Sasa wakati ni wao, wakati ni sasa waanze kujipanga, kwa sababu vyumba tulivyo navyo vya kuweka watalii, hoteli tulizo nazo, tunaona kabisa kwamba tunakwenda kuzidiwa kwa sababu idadi ya watalii imekuwa ni kubwa sana.
Kuna grupu la wenye hoteli, kuna grupu la mawakala wa utalii, kuna wanahabari, kuna vyombo vya TV hapa, kuna na bloggers. Kwa hiyo hapa tumechanganya grupu hiyo kwa sababu tunataka kuongeza visibility ya Tanzania nchini China, lakini pia tunataka bidhaa za Tanzania ziuzwe nchini China.
Kwa hiyo ni moja ya matunda makubwa sana ya Mheshimiwa Rais katika the Royal Tour. Kwa hiyo changamoto ulionayo sasa hivi ni katika kuendelea kujenga miundombinu wezeshi ikiwemo ya mahoteli.
Kwa majina naitwa Salim Hemed Salim, ni msimamizi wa vituo vya Arusha na Kilimanjaro ya Tanzania. Sisi kama ya Tanzania tumejipanga kwa ujio huu wa watalii kutoka nchi mbalimbali, tukianza na China kama ambapo wageni tumewaleta sisi kutoka China kuja hapa Tanzania, lakini pia tuna punguzo kwa ajili yao la asilimia 20 kwa ndege zinazotoka China.